Sema kama ni nne ndio goli tunazoanza nazo, kama ni tano, ni tano, tunaanza na tano baba, tunaanza na tano.
Tano. Tano. Kipindi cha kwanza hiki.
Watajua wao cha kwanza cha pili, ila ni hizo
Tano.
Msiende na matokeo jamani.
tunatonesha pale pale kwenye mshono.
Maduka yenu yote tumeshayashtukia.
Hawa wangekuingia uwanjani siku tarehe 8 wanazembea uwanjani
Sasa hatuna maduka. Kweli kama mtatufunga tano, tutajua yale
Ehe,
kwa sababu
hayakuwa maduka.
ila yalikuwa ni nini?
Mlituzidi mpira. Ila kama mtashindwa kutufunga tano, maduka yenu yote tumeyashtukia.
Awamu ya kwanza nimekupiga, awamu ya pili nimekupiga, bado tu.
Nakwambia hivi, maduka yenu yote tumeyashtukia.
Ila baba, katikati wenye roho ngumu ni wewe.
Mkitupiga tena tano, najua kabisa kweli Yanga mko vizuri. Ila mkishindwa kutupiga, mkishindwa kutupiga,
Wanasema ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
ni mioyo ya kawaida tu.
maduka yenu tumeyashtukia
Watalia hawa,
Timu gani haya?
yote,
watalia hawa
Sisi tuna vijana,
maduka yenu yote
na vijana.
tuna wachezaji bana, tumesajili wachezaji
tumeyatoa. Yale maduka yenu yote tumeyatoa.
Ila niwashukuru sana sasa hivi Simba wameweza kuweka ajira kwa vijana.
Sasa majina watu waende tuition.
Wamewapa ajira kwa vijana.
yaani zote rangi zote ziko sahihi, sawa.
Je, Simba zote jezi ni safi. Simba zote ni jezi quality.
Majina
Simba hazina vitenge bana. Unatuletea jezi vitenge, wa vitenge vya ndoji. Simba haina vitenge. Jezi ya Simba ni quality.
Batiki
Unaleta majola.
wameleta batiki wenzetu hao, wameleta batiki, ila katika mbunifu hapa amefeli ndugu yangu, kafeli msimu huu,
Unaleta majola. Unaleta vitenge.
yaani amefeli msimu huu.
vitenge vitenge mwanangu na vitambaa vya kike
Simba haina vitenge.
Kwa upande wangu mimi jezi zote ni bora zaidi. Kwa maana kimoja, kila msimu sisi tunakwenda kubadilisha system ya jezi. Ukiangalia wao kama misimu mitatu minne, jezi ukizipanga hivi zote karibu zinaendana. Sasa nimpongeze kwanza mbunifu wa jezi za Simba, hilo nampongeza. Ule msimu uliopita ule wa tano, ile jezi yao ukiangalia kwa huku nyuma kulikuwa kuna chata la mikono hivi. Hivyo vidole ilikuwa ni vitano, wakapigwa tano. Temu hii wameletewa neno sanda. Sanda blast, unajua maana yake? Sanda ni kitu ambacho unamwandalia. Huyo ni mwili unaenda kumzika. Lazima umvishe sanda ukamzike. Ina maana sasa wao wameshajitengenezea sanda. Yaani wameshajikatia tamaa. Ndio maana mbunifu wao ameangalia mbele.
Wanayanga bwana, maneno mengi yao, kelele nyingi hao, hamna lolote.
Hilo sasa linaenda kuwaponza.
Tambua hoja hawa, kelele nyingi, maneno mengi.
Hilo linaenda kuwaponza. Kitu sanda, jezi zao kwa kweli mimi niwape pole
Sanda.
Sanda jina la mtu.
sana.
Sanda si tunafahamu ya hivi.
Sawa, wewe utajua jina la mtu, sisi najua ni sanda kuzikia.
Si jina la mtu.
Ningeandika sanda jina la mtu, lakini sasa niwape pole sana.
Jamani,
Niwapeni pole sana. Katika vitu vya kubadilisha mngebadilisha hilo.
kuna majezi yana majina mpaka tunaona hata kuyatoa kuyaongea hapa hayafai.
Ngoja namalizie.
Kuna majezi ya
Kwenye upande wa Simba kwanza naweza nikasema ni kipimo kikubwa kwa wao. Ingetakiwa watafute hata daraja la tatu ngapi ili waweze kuhamasisha wachezaji wao, wa mashabiki wazidi kuwa wanajaa kwenye mechi zao. Kwa sababu ukitafuta kipimo kikubwa itawaibisha siku ile. Nasikia watu wakiondoka hata jezi watazigawa huko kwa moja kwa moja. Watasema sanda limeanzia leo mkosi humu ndani. Ni bora angetafuta hata kipimo kidogo. Hata hicho hicho kutafuta wao wanaona kama ni size, lakini ni bora angetafuta kipimo cha juu ili kuweza kuona kikosi chao kina ubora gani. Bora sisi tumecheza pre-season, watu wameziona, tuko huko tunaangalia, wao hatujawaona. Tunasikia tuko mbili ngapi, ngapi? Kumbe watu wajikusanyana mtaani, twendeni mkacheze. Watengeneze sifa ya kuweza kuuzwa kwenye media. Ukiangalia tu hata wasemaji wao pia walikosa hata nauli kuambatana na timu. Msemaji yuko hapa, timu iko kule. Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji wa Simba na jopo zima lote la Simba wajitahidi basi kuwafanya mashabiki wao wapate moyo wa kuendelea kuwashabikia. Wameita timu dhaifu sana hiyo. Isije kawafunga wakakata tamaa kabisa kuja. Tunaona kwenye wago wanalia. Wanalia sana.
Hapana, hawa ambacho wangekifanya,
Kwanza atengue kauli kusema msemaji wetu alikosa nauli wakati yuko kwenye special kwa ajili ya sherehe.
wangetafuta Biashara United, wangekuja kucheza na Biashara United,
Wana Simba mwe mna nidhamu. Mimi nimeulizwa nimekaa kimya. Wewe kaa kimya, anaulizwa huyu.
Atengue hiyo kauli.
ndio kipimo chao. Maki inakuja kuwaibisha. Wangetafuta ile timu ya Musoma Biashara United ndio wangecheza nayo siku ya Yanga Day.
ila sio
Sio hii timu wanaocheza nao. Wa Zambia baba wanapiga mpira baba.
Wao
Wa Zambia baba wana mpira.
wanavyosema Yanga tu wameonekana kwenye TV.
Hauna kiwango cha kuwasimisha wale jamaa.
Wale watu walikuwa washindani mashindano.
Wangetafuta Biashara United wakaja
Yanga ya sasa inajipima na watu wakubwa.
Walikuwa wanacheza pre-season, walikuwa wanafanya mazoezi.
Yeye kaishasema wale watu ni wakubwa. Tutafutane sasa tarehe 5.
Wanapanga wachezaji ambao wamewaingiza kwenye kikosi.
Sawa? Tarehe 5 nitakuja kumwambia ile timu vipi. Huwa tukishaifunga wanaweza kusema katimu kenyewe akajua hata kako wapi. Kabovu ndio amecheza nako. Sasa hivi anasema ile timu ni nini? Ina kiwango kijuu. Itakuja kutuaibisha. Tutafutane tarehe 5 baba, afu niulize swali hilo.
wewe unapigwa.
Alikula
Usajili tuliofanya msimu huu, kwa sababu kila mchezaji tuliyemsajili tumemtoa kwenye historia. Kwa mfano, tuna mchezaji kama Steven Mukwala, ile ni striker.
Namba 9 ya ukweli ambayo ni funga funga wa Uganda, The Crazy National Team. Kwa hiyo tunamjua wote. Hiyo tumeleta kiboko ya wanayanga. Tuna mchezaji mmoja ambaye ametokea Nigeria, Okojefa. Ni mchezaji hatari, kiungo hatari. Yule ni kiboko ya wanayanga. Kuna Diblo Mavambo, ana raia mbili, Angola, Burkina Faso. Ni hatari baba, ni hatari, ni shida. Yule ndio amekuja kumaliza kabisa yule.
Kuna Debora, kuna Ndibola, sio Debora, Ndibola.
D.
Okay, sawa.
Tunamwita Diblo Mavambo. Ni shida yule. Yule amekuja kumaliza kabisa kiungo ya katikati. Anacheza namba 6, anacheza 8, anageuza. Yaani yeye ni kukaanga chapati. Ule mpira tulikuwa tumeumisi kipindi kile umerudi. Kila timu inajipanga. Tulipokuwa tunaishia mwaka robo tulikuwa tunajipanga na kuchukua uzoefu. Hata wenzetu hawa wameiga kwetu kwa sababu hawa walikuwa na umri wa miaka 25. Ni mtu mzima ujue, walikuwa hawajawahi kuingia kule, lakini wametufuata, tumewashika kama wadogo zetu kwamba nyie mtufuate nyayo zetu ili mfariki muone sisi tunavyofanya. Na kweli wamefanya, matokeo yake wamecheza fainali. Hatujakataa tu. Umeona?
Labda tano za msimu uliopita zinaweza zikajirudia msimu huu.
Haliwezi kujirudia zile tulifungwa. Na kuna wazee wao wa Ikwiriri kule ndio wanatusumbua.
Maduka yao tumeshayatoa yote,
Na tunajua nini wanachokifanya.
maduka yote tumeshayatoa.
Hawa waje wasije na mambo yao mengine wanayotumiaga, waje na mpira tuonyeshane uwanjani. Hawa waje na mpira tuonyeshane ujuzi uwanjani, waache na mambo ya bahasha, waachane na mambo mengine wanayotumia, waje kwa ajili ya mpira.
Bahasha waziache, bahasha waziache.
Kaka, ngome inapigwa kaka, mpira upo Simba, mpira upo Simba kaka, na kuhakikishia, na msimu huu hawataingiza kitu. Chama ni mchezaji tunayemjua, wamesajili Chama tunamuelewa, alikuwa kwetu. Wamesajili Baleke ni mchezaji wetu tunamjua, tumemtumia, tumemwacha. Itapata wachezaji Dube anafahamika, ni mchezaji wa hapa hapa, hakuna kipya.
Wa kliniki, mchezaji wa kliniki yule.
Kwa tuna wachezaji vijana wadogo wanaoweza.
Waambie kabisa Dube ni mchezaji wa kliniki.
Jambo la kwanza, timu ya Yanga ni bora siku zote. Na ukiangalia performance ya Yanga sasa hivi ilivyo kulingana na kocha, tulia kiongozi, tulia.
Waongo hawa, bora
Wewe tuliza boli sasa nikupe habari.
Nyamaza.
Kulingana na kocha kwanza aliyopo sasa hivi.
hawa tulikuwa tunawachangia hawa, waongo hawa, hawa tulikuwa tunawachangia hawa.
Wale wachezaji ambao walikuwa, subiri basi kwanza, wewe umeongea nimekusikiliza.
Bora kitu gani?
Mbona unadakia? Tulia baba, sindano ingie. Wale wachezaji ambao walikuwa kwao wameshindwa kuwatumia inavyotakiwa. Mtu anatakiwa atoke moja aende mbili, wewe unamwambia moja kwenda saba. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Huyo Chama wanasema wao mchezaji wao walikuwa kwao. Sasa angalia Chama atakapocheza mpira akiwa Yanga.
Ana umri gani Chama? Ana umri gani? Muulize Chama ana umri gani Chama?
Hatuangalii umri, ndio maana nasema timu ya wazee tunawaachia wazee.
Chama ana umri wa miaka 32.
Angalia mpira unaofundishwa na Gamondi.
Mchezaji awe mzuri, asicheze TP Mazembe, aje kwa mkopo.
Angalia awe ni Chama, awe ni Baraka, si awe ni Baleke, awe ni nani. Njoo uone Chama anapokuwa Chama kweli. Kwa sababu amekutana na mafundi, yeye kazi yake ni kupewa tu na kusababisha majanga. Na sasa hivi katika wachezaji wote atakaye kuja kuonekana ni mwiba na kuomba radhi wana Simba ni Chama.
Chama kama Chama umekwisha kaka, umekwisha kaka, umekwisha kaka.
Tukutane tarehe 8 hiyo jinsi utakavyoona.
Umekwisha, umekwisha. Aleti timu huyu.
Pre-season nadhani wameona jinsi alivyokuwa anacheza. Sasa tunakwenda kuangalia sasa zile sindano zinaweza kuwachoma.
Hatutaki mjue mbinu zetu tunazozifanya.
Wajiangalie. Zile tano zitakuwa ni tano kipindi cha kwanza, tano kipindi cha pili, 10 zitawahusu.
Na tunataka wachezaji tu wasajili. Akifikisha umri wa miaka 32 tunapasia wao, wake wao ndio tunauzia.
Haina shida.
Umri wa miaka 32 tunauzia tena wachezaji. Hawana hela.
Swala la kujaza uwanja, twende kwenye pointi tu kwanza.
Hawana hela.
Nikienda kwako anaposema hatuna hela, sawa hatuna hela.
Washabiki hawana hela.
Twende kwenye takwimu ya mwisho. Unapofanya biashara, dakika ya mwisho unaangalia umepata faida, umepata hasara. Lakini unapofanya biashara, dakika ya mwisho umepata faida, wewe ni mjanja. Angalia misimu yote, Simba wanajaza uwanja, sijui wanaingia bure, sijui wanaambiwa nendeni kaingie, lakini twende kwenye mapato. Yanga imekuwa ikiongoza kwenye mapato. Na ninakwambia temu hii Simba tumesema wamejaza uwanja mapema, Yanga hawajajaza uwanja.
Yapi? Yapi? Yapi?
Lakini hali halisia Simba hawajajaza uwanja. Labda wamejaza majina tu ya uwanja. Lakini dakika ya mwisho utakubali maneno ninayokuambia, Yanga tutaongoza kwa kipato kikubwa katika kujaza uwanja.
Hivi. Mheshimiwa muulize ana misimu mingapi anashika klabu bingwa huyu jamaa? Atueleze ana misimu mingapi anashika klabu bingwa huyu?
Kiongozi, naomba nikwambie kitu cha kwanza. Ulikuwa unagombania nafasi ya pili na ya tatu, ndio maana tukakupa jina la tatu. Sasa hivi nafasi ya pili ya tatu hawezi kuiona.
Ana misimu mingapi anashika klabu bingwa huyu?
Hawezi kuiona.
Sana sana atagombania nafasi ya 4 ya 5.
Pale imetangulia, mimi nakuja kuwaweka pembeni wote, mimi nakaa pale.
Na angalieni msije mkaanza kumfukuza kocha mapema sana hiyo tarehe 8.
Sisi tumesajili vijana kaka, tumesajili vijana wadogo wadogo wanaoweza kunyambulika, wananyumbulika wale vijana ni hatari, wale ni shida.
Nakwambia hivi, kocha anafukuzwa mapema. Alafu mbaya zaidi au kizuri zaidi, kuna msemo unasema usiyempenda kaja.
Hey.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Kichefuchefu pale.
Unasikia?
Manara, wanamkumbuka huyu?
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Steven Mkwala.
Wanamkumbuka Manara? Sasa anakuja pale tarehe 3, nyie mnaenda
Labda
Manara hatusumbui.
kufagia uwanja, sisi tuna sherehe tarehe 4.
kitu kimoja moja kwa moja hapa mheshimiwa.
Manara hatusumbui sisi.
Hii kauli ambayo msemo ambao unaenda kutamba Simba Day ni ubaya ubwela. Labda hii kauli ina maana gani? Na je, kwa maana yake halisi unahisi Simba walipaswa kutumia msemo huu?
Walipaswa kutumia
Una maana gani huo msemo?
ubaya ubwela.
Una maana gani?
Subiri taratibu. Umesikia? Yaani
Ubaya ubaya. Wewe tulia aseme.
ubaya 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 ubaya. Yaani wao wameanza ubaya na sisi
Baada ya ubaya uzuri kuna uzuri.
baada ya ubaya ni uzuri.
Labda mtu wa Yanga utuambie ubaya ubwela ni neno hili lina maana gani?
Unajua kuna maneno mengine mtu anashindwa kuyatafakari.
Hilo ni neno la Kizaramo.
Ni lugha kwanza ni Kizaramo. Sasa ina maana sisi wote wa Tanzania ni Wazaramo.
Hilo neno la Kizaramo, lakini hilo neno la Kizaramo, lakini baada ya ubaya kuna uzuri unakuja.
Sema neno ambalo kila mmoja akilisikia hata ngoja kwanza.
Ubaya ubwela.
Nini maana yake?
Maana yake
Usiseme
Baada ya ubaya uzuri
ubaya ubwela, ubaya
nini maana yake?
unakuja.
ubwela. Baada ya ubaya kuna uzuri unakuja.
Unakuja.
Labda maana halisi ya ubaya ubwela yani kwamba ni ubaya kurejea, kwamba mtu kakufanyia ubaya na unarejea. Labda ni yupi aliyemfanyia ubaya mnyama na anahisi huo ubaya unamrejea huyo mtu?
Unarejea. Ni Yanga, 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 Yanga.
Nani? Kumbe unajua.
Yanga alimfanyia ubaya upi na nyie mnaenda
Wa kufanya wachezaji wake ni maduka.
Alimgeuza ndani nje.
Yale maduka waliokuwa wanayatumia Yanga tumeyaondoa yote.
Alimgeuza ndani nje.
Ndio maana tumewaambia ubaya ubwela.
Ndio maana nasema Yanga ni timu yenye pesa.
Yale maduka waliokuwa wanayafanya tumeshayatoa yote.
Kama wale wamepewa pesa wamekubali.
Hawana hela kati kwetu tunawachangia.
Maduka yao yote tumeshayatoa.
Kwetu tunawachangia, hawana hela. Kwetu tunawachangia.
Maduka yote tumeshayatoa.
Naomba niseme kitu kimoja, Yanga hawana hela.
Mara kwa mara.
Na kama hawana hela, waliwezaje kuwanunua wachezaji na mpaka mkapigwa zile? Ina maana Yanga wana hela.
Tumewaacha sisi, hatuwezi kugombania mchezaji na Yanga.
Ndio maana hata kwenye nani yenu mmesema bilioni 1 matumizi mengineyo.
Mchezaji ndio sema mnachukua.
Hayo matumizi mengineyo yalikuwa yanatumika kwa vipi?
Ndugu zangu, nisubiri niwaambieni.
Bahasha au nini?
Subirieni niwaambieni.
Kwenye nani yenu B moja.
Yaani temu hii huko tunakokwenda mtakimbiana.
B moja hiyo matumizi mengineyo, kuonga marefa, kununua wachezaji. Maana matumizi mengineyo hayo hamjayaongelea.
Sasa kama sisi tuna ngoja nikwambie, unasema sisi ngoja bros, unasema kwamba sisi hatuna hela, bado tunaonga.
Mseme kama ni kwa ajili ya Sangoma, mngeweka sawa.
Hizo hela tunatoa wapi? Tunatoa wapi hizo hela za kuonga?
Sasa nataka kuniambia kwamba GSM na unaweza kulinganisha na ngoma.
Kuna nyinyi kuna GSM.
Ndio hiyo sasa, mkubali kwamba Yanga wana hela mpaka nyingine wajua tumieje.
Kuna GSM. Kuna GSM.
Ndio maana tunaonga. Na sasa hivi tunaonga mpaka mashabiki. Hadi mashabiki tunawaonga washabikie Yanga.
Yaani jazeni uwanja, jazeni uwanja ndio tutajua kweli.
Maduka yenu yote tumeyatoa. Yale maduka mliokuwa mmeyategemea
Jazeni uwanja.
Blaza, tujaze uwanja.
tumeyatoa yote.
Sisi hatuwezi kujaza uwanja.
Sasa hatuna duka.
Simba ni jeshi.
Tunaachia nafasi ya kujaza magori.
Umesikia?
Tunaachia nafasi ya kujaza magori.
Na imani kabisa tarehe 8.
Na tumeanza na kombe moja, wanalijua.
Okay, labda niulize kitu kimoja, labda niulize kitu kimoja.
Tumeanza na kombe moja.
Simba ina msemaji mmoja,
Ndio.
Ndio.
Yanga ina wasemaji zaidi ya wawili.
Ndio.
Ndio.
Hii tafsiri yake ni ipi?
Sasa ngoja kwa nimeulizwa mimi blaza, wewe unajibu unajua?
Tafasiri yake ni kwamba
Yanga unasema kwamba tuna wasemaji wangapi? Zaidi ya moja. Sasa ngoja nikupeleke moja moja kwenye point. Tuna afisa habari. Afisa habari ambaye anaingia jikoni kwenye vikao, Yanga imesema nini? Imesema hii. Alafu tuna mtu anaitwa muhamasishaji, mzee wa kuwakera. Ndio maana yake.
hiyo inakuja hiyo
Sasa huyu mzee wa kuwakera ndio mzee wa kuhamasisha. Sasa subiria uje uone moto wake. Na amesema sasa hivi ameshanoa. Tarehe 8 tunaanza.
hii yote ni kwa ajili ya
Yaani yule ni afisa habari ambaye kazi yake ni kutufikishia habari. Sasa kuna huyu muhamasishaji. Ndio maana kunaambia kwamba kuna mashabiki, kuna wanachama, kuna wapenzi, ndio tunakwenda huko. Sasa baada ya kuona kwamba ameshatoka kwenye ile kifungo chake, sasa ameanza amerudi rasmi.
Sisi Simba hatupo huko. Sisi tunajihamasisha wenyewe kwa wenyewe.
Watamkimbia.
Hatutaki mtu akutuhamasisha.
Sasa ngoja.
Sisi huko kwenye kuhamasishwa hatuko.
yaani wewe mshabiki unaipenda
Sisi
Ahmed Ally yuko kwenye nini?
timu yako mpaka uweke vitu.
tunajihamasisha wenyewe kwa yule ni msemaji wa klabu.
Ahmed Ally yuko kwenye nini?
Kuhamasisha kweli unapenda timu yako.
Yule ni msemaji wa klabu.
Kama ni msemaji wa klabu, ngoja nikwambie, kama ni msemaji wa klabu, kazi yake ni kusema.
Klabu imesema hivi basi. Sisi hatuna kuhamasishwa, tunahamasishwa nini?
Sisi hatuhamasishi.
Anaposhika kile kiporomondo cha kuuzia dawa ya sumu ya panya, anapita mtaani.
Hawa
Hapo anasema anahamasisha.
Huyo ni msemaji wa klabu.
Sawa, anapopita kile kiporomondo hapo anakuwa anasema anahamasisha.
Anakuja kutueleza klabu inasema hivi na hivi na hivi.
Bro, fafanua kati ya kusema na kuhamasisha.
Yule hahamasishi. Sisi hatuna mhamasishaji.
Ile ni kuhamasisha, unaenda kuhamasisha watu kwa kutumia ngoma, nyimbo, hapo unahamasisha.
Sisi tunajihamasisha wenyewe. Simba najua Simba wakiamua jambo lao huwa halishindikani. Simba wakiamua jambo lao huwa hawashindi.
Na ndio maana nakwambiaje, vitu vyote anabeba yeye.
Huwa wanajitolea wenyewe. Kama jana umeona vitu tulivyofanya.
Na kila kitu wanaiga.
Igeni na nyinyi wana Yanga.
Na kila kitu wanaiga.
Jana tumesafisha
Yanga
Msimu huu, ngoja nikwambie bro, nisikize.
hospitali ya Igoma hapa, tumesafisha hospitali ya Igoma.
Msimu huu
Tumefanya usafi, tumesaidia watu wenye mahitaji. Mama nini? Hebu nyie Yanga, igeni na nyinyi, igeni.
ndio mmeanza. Ndio mmeanza.
watu wanatoa damu
Igeni Igoma hapa, igeni na nyinyi.
Nyie ndio mmeanza. Mmefanya lini? Mmefanya lini?
Jana
Labda kitu kingine, ni mechi ipi kwa upande wa Simba kama shabiki ambayo hutaki hata kuikumbuka kabisa kwa msimu uliopita?
5. Aseme.
mechi.
Unaulizwa sio sasa unaulizwa.
Mimi napenda nikumbuke mechi.
Mimi hata
Umeulizwa mechi gani moja?
Kufungwa goli 5 ni kujifunza.
Sema tu 5, aende
Nishapigwa na
mimi mechi ambayo
swali lingine.
Al goli 5, nikapigwa na AS Vita goli 5.
Iliyokuuma zaidi ni ipi?
Yaani mimi iliyoniuma mechi iliyoniuma ya Al Ahly ya goli 5.
mechi ya Al Ahly bana, klabu bingwa bana, mechi ya Al Ahly, mechi ya Al Ahly kututoa kwenye robo basi ndio
Hapa basi
Umesikiliza swali?
iliyotuumiza.
Umesikiliza swali aliyouliza?
yeye hajawahi kunisikia huyu kwa sababu nishampiga goli 6, yeye hajawahi kunifunga goli 6 huyu.
Mechi iliyotuumiza sisi ni Al Ahly.
Unajua ukiwa unaongea na watu wasiokuwa na uelewa ndio tatizo lake.
Kutolewa kwenye robo basi hiyo mechi ndio imetuumiza.
Unasema sisi tushai kumpiga sita, umeulizwa swali ni mechi gani ambayo yani ukikumbuka una la msimu uliopita, ndio aseme.
Yanga, hii mechi ya Yanga tunajua yalikuwa ni maduka. Nayo maduka yote wameyakumbatia.
Mechi zote mimi na raha, mechi zote nina raha. Yaani mechi zote za Simba
Goli 5 yale yalikuwa ni maduka.
kwa sababu nishawahi kumpiga yeye goli 6.
Mlikuwa mmefungua maduka Simba.
Yaani kiongozi anaruka maswali.
Mechi zote za Simba zina raha.
Anaruka maswali.
Okay, tukiachana na hilo, labda kama mshabiki wa Simba una swali lolote la kumuuliza mshabiki wa Yanga?
Mshabiki wa Yanga, mimi nataka nimuulize swali moja tu.
Swali lolote.
Hakuona mshambuliaji yoyote akaenda kumfuata Dube? Hakuona mshambuliaji yoyote akaenda kumfuata Baleke?
Baleke
Hakuona mchezaji yeyote kiungo mshambuliaji akamfuata Chama?
Chama.
Kiongozi, ukiniambia sikuona mchezaji mwingine nikamfuata Chama, si nikamfuata Baleke, yale ni mapenzi ya kocha. Leo hii anaweza kaamua aje kuchukua hata wewe. Hakuna uongozi wa Yanga tukobisha, ni kocha ameamua. Akisema bado mnataka mchezaji fulani. Lengo ni kwamba Yanga hatujataka kusambatisha kikosi.
Ubaya ubwela. Baada ya ubaya uzuri unakuja.
Tumetaka kuongeza nafasi ambazo zinaonekana ziko wazi, zinapwaya.
Baada ya ubaya
Ndicho tulichokifanya Yanga.
Nyinyi mlikuwa mnasema Chama anapoza mpira Simba.
ubwela.
Hatujasambaza, tumeweka.
Hivi si nyinyi mlikuwa mnasema Chama anapoza mpira Simba? Leo kawaje mzuri,
Yanga tunachemsha mpira.
Alafu ni mzee.
leo kawaje mzuri.
Hawaeleweki, hawa hawaeleweki, hawa hawaeleweki.
Mnasema mzee, leo kawaje kijana.
Ndio maana nakwambia hivi, vile ambavyo sisi tunavyojikona visema vimekuja kwa dokta, mtaalamu wa kuvipika.
Leo kawa mtoto.
Nani?
Muda si mrefu sana.
Nani sasa?
Gamondi huyu hapo ameshawapika vijana.
Nani?
Umeona jinsi walivyopikika eh?
Nakwenda kumpika mke wa mtu.
Tunakwenda ndio hivyo sasa. Kama ametoroka ndoa yake anakwenda sehemu nyingine, ina maana kule umizishi, anakuja kwa wanaojua mpira. Kaka, tutakimbiana. Leo hii mtaanza kusema kwamba tungejua tungetoa wote, tungemwacha Chama.
Kijana wakati mlikuwa mnasema ni mzee.
Kama kijana.
Okay, sawa. Na wewe mwana Yanga, una swali gani la kumuuliza mshabiki wa Simba?
Mimi sina swali, ila mimi nina maoni au mapendekezo au ushauri ambao napenda kuwapa. Kila wanapoenda kuangalia mechi hususan ya Simba na Yanga, ajitahidi sana kujiandaa kisaikolojia. Aidha awe na meza dawa angalau za kushusha presha, kwa sababu wanaweza akawa achana na uwanjani hata majumbani. Kama mke wake yeye ni Yanga, ikifika mechi ya Simba na Yanga amwambie mke wangu, naomba leo nienda kwa mamako mdogo, utakuja kesho. Kwa sababu akiwa ndani akifika akashangilia, anaweza kushangaa anampiga, ndoa inavunjika kwa sababu ya Simba na Yanga. Msimu huu watabadilishana majina. Ndio ushauri wangu mimi, atembee na vidonge vya kushusha pressure.
Urejee nyumba au wachezeni?
Labda na mimi kidogo kuniongezee.
Yaani ndio hiyo.
Okay, na wewe una swali gani labda ambao una hoja yoyote kuelekea hiyo?
Mimi na maoni yangu. Nawaambia hivi wana Yanga, tarehe 8 wasiende na matokeo uwanjani. Watafia pale kwa Mkapa pale. Watakufa kabisa, watazimia. Na kuhakikishia Yanga nayoielewa hiyo, kwa Simba iliyojipanga hii, Yanga hatoki. Goli siwezi kuzitaja.
Kiongozi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yanga hatoki. Yanga hatoki.
Hakuna timu inayoenda na matokeo.
Isipokuwa sisi mashabiki ndio tunakwenda na matokeo.
Mimi nimekuambia hivi, Simba haijasajili mchezaji wa kuokota.
Okejepha
Lakini pressure ya mashabiki inapelekea mpaka wachezaji
Tumevunja mikataba.
Nigeria, ligi ya Nigeria.
Unasikia? Kitu tunachojiaminia, tumevunja mikataba Simba.
waondoke kabisa kwenye reli. Zile nzi zikipigwa uwanjani wanaogopa.
Hatujaokota wachezaji sisi.
Ni
Tumevunja mikataba.
ndo amechukua nani?
Tumechukua timu ambayo iko kamili. Watu waliokuwa wanaanza first 11 kwenye timu zao.
Haya maneno unayosema leo ipo siku utageuka.
Kuna wachezaji wanajielezea.
Kocha kazi yake ni kuunganisha tu kidogo.
Wachezaji wote waliosajili wanajielezea, wako vizuri wote.
Kocha anaunganisha kidogo tu. Yanga hawatoki tarehe 8.
Wote wako vizuri.
Hawatoki kwenda wapi?
Labda swali lingine, naomba nipangie first 11 yako kwa upande wa Simba.
Labda ataje namba tu, maana majina hawajui. Wana majina wengine kama vile madawa ya kizungu huko. Ngoja tumsikie, taja.
Namba 1 Ayubu wa Clay.
Anamfikiria nani?
Ayubu
Namba 2 Kijiri.
Sawa.
Ni list yangu inapanga.
Sawa tawe.
We panga.
Namba 3 Mohamed Hussein.
Sawa.
Namba 4 ni Mweke Uma.
Sawa sawa.
5 Chemaroni.
Sawa sawa.
6 Okejepha. Ile namba baba.
Sawa sawa.
6 Okejepha atacheza pale. Namba 7 nimweke dogo huyu Tanzania huyu namba 7 acheze.
Hajui jina. Wewe sema tu dogo tumeshamjua basi, Luka nenda namba 8.
Namba 7 nimweke,
Hawajui hata majina.
Chasambi.
Msaidie, msaidie, msaidie.
namba 7 nimweke Chasambi. Namba 8 nimweke Charles Ouma. Namba 9 Steven Mukwala. Hiyo nani?
Wesu
Namba 9 Steven Mukwala.
Taja taja.
Namba 10. Namba 10 nimweke.
Chama.
Namba 10 nimweke.
Chama.
Jorani.
Hapana.
Pacome.
Namba 8 nimweke Diblo. Mavambo. Namba 9 Mukwala. Namba 10 Charles Ouma yule akae pale namba 10. Namba 11 acheze Joshua Mutale.
Labda kwa upande wa Yanga naomba nitajie first 11 yako.
Kwa upande wa Yanga timu hii kocha kwanza nilikwambia kabla first 11. Kocha sasa hivi ana mfumo mmoja. Ana namba ambazo ameziandika namba 1 mpaka 11. Atakuwa anafanya tu hivi, anarusha, atakayedaka anaingia uwanjani. Kwa sababu wachezaji wote wako vizuri. Nikianza na first 11, namba 1 pale tunampa Djigui Diarra.
Hawa wanajua hamna, hawana timu hawa.
Tulia sasa, sikiliza sasa.
Labda tunataka niongezee kidogo.
Wachezaji wa humu tunawajua miaka yote.
Nisikilize sasa
Hawa hawana
Labda nikuongezee
kwanza.
timu hawa.
Sasa mbona anaanza kuharibu nani utaratibu?
kwenye Simba.
Wao wanaongea, mimi
Labda
Wachezaji tunawajua
wasikiliza.
nikuongezee kwenye Simba.
wa miaka yote hawa wanacheza hawa.
Unasikia?
Sinaona mbona mimi nasema basi nitajieni nyie moja.
Kwenye Simba, kocha wa
Nimtajie listi yake.
Mimi
Simba
Namba 1 ni
nisikilize. Mbona wewe brother, mbona unavuruga hawa?
anapanga timu sasa hivi kwa kurusha shilingi.
nipangie. Niruhusu nipangie, niruhusu nipangie.
Ngoja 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 kwanza. Sio nipangie.
Kocha wa Simba anapanga timu kwa kurusha shilingi.
Wewe wachezaji wako umeshindwa kuwajua.
Niruhusu nipangie mimi.
Tulia basi.
Namba 1 acheze.
Hapangi kocha anapanga kwa kurusha shilingi.
Niruhusu nipange mimi.
Brother, huyu ngoja nikwambie.
Timu yote iko sawa. Timu yote iko sawa.
Yaani anachosema apange.
Anaita wachezaji njoo chagua Mwenge Nyerere.
Unaona? Unaona? Yaani kiasi kwamba wewe wenyewe wamekubali.
Kocha wa Simba anapanga timu kwa kurusha shilingi safari hii.
Yaani kama mimi sijasema wewe umesema.
Anamwambia mchezaji njoo.
Niruhusu mimi nipangie.
Bwana, hawa jamaa ndio maana hizo
Nipangie kikosi chake huyu.
Kocha
dawa wangeanza kumeza kuanzia leo. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinawasili kisaikolojia.
wa Simba anapanga kwa kurusha shilingi. Timu yote iko fit.
Mbona ukusema wakati anaulizwa huyu?
Yeye kaulizwa, yeye kaupanga listi yake, na mimi nataka nikueleweshe.
Nisikilize ya kwangu, nisikilize ya kwangu.
Maoni ya kila mtu.
Mimi nakuelewesha sasa.
Mimi nimeonelea iko
Nisikilizeni ya kwangu basi, listi ya kwangu.
Ila kocha anapanga kwa kurusha shilingi. Timu yote iko kamili ile.
Hawataki kusikiza ya kwangu.
Njoo hapa nyie, njooni hapa. Nyerere, Mwenge,
Nisikilize basi ya kwangu.
Okay, malizia kikosi chako.
Mwenge inarushwa shilingi.
Namba 1 pale tunampa Diarra. Namba 2 tunampiga yule dogo, yani mwenye mauzi makali sana. Yao Yao Kouassi. Namba 3 sasa basi tumweke nani? Kwa tumwache tu Kibabage. Naweza kumweka Kibabage, nikamweka Boka. Yaani wote ni mashine. Nitachagua. Ndio maana nasema kocha atakuwa anarusha tu namba. Sawa? 4 na 5 pale kuna yule Mjeda, tulia basi.
Joka hana nyonga, uelewi kama joka nyonga imechomoka.
Kuna Mjeda, Baka, Dickson Job. Namba 6 pale yule wa hivi msogeni. Mnamfahamu huyo? Akikaa pale amefanya hivi. Huyo ni Khalid Aucho.
Jaisha huyu.
Namba 7 pale tumpe Maxi.
Jaisha wala hakuna
Yeah, Maxi yani hana shida. Namba 8 si ndio chagulie nani? Muda anaweza akacheza, Shua anaweza akacheza, Abuya anaweza akacheza, hiyo ni 8.
Mtumba huyu.
Tukienda 9 ndio usiseme, yaani si nimpe nani? Mimi naomba tu kwamba hawa wanataka kupanga. Mimi ndio maana nikasema hatupangi.
Tisa wampe Chama, tisa wampe Chama.
Chama atacheza, anaweza kadaka.
Tisa wampe Chama.
Kwa kikosi hiki Chama hata kiingia golini. Kwa sababu ukiangalia hakuna mashambulizi yanayokuja huko.
Tisa wampe Chama.
Mabeki wamezuia.
Kwa hiyo Chama amemchukua tu
Kimpa 8, tunaweza tukampa 8 akacheza Pacome.
ili tu muone mlichukua mchezaji Simba. Naona kwenye listi hata Chama hayumo.
9 tukampa Dube.
Kwa hiyo mlimchukua tu ili muonekane mmechukua mchezaji Simba.
Sawa. 10 tukampa Azizi Ki. 11 tukamweka Chama. Baba, yaani ukiona kile kikosi kile unaweza ukaaga.
Kama umesahau dawa zako mzee wangu, ninakuomba sikio karibu.
Yaani nyinyi Yanga mna kasumba ile ya kuchukua, tumechukua mchezaji Simba.
Achana na kuchukua baba.
Maana kwenye listi simuoni Baleke, simuoni Chama.
Angalia hicho kikosi.
Kwa hiyo mlichukua tu wapi?
Hajacheza. Hawajacheza.
Mechi gani walicheza?
Hawajacheza.
Mechi gani?
Hawajacheza.
Mechi gani?
Huyu brother ana tatizo la macho.
Sabu. Wanaingia sabu wanakuja kurukaruka.
Aliyepiga ile faulu ikagonga mwamba ikarudi ni nani?
Kwa hiyo mmekariri hiyo faulo moja.
Ndio maana anasema tuende kwenye pointi yako.
Kwa hiyo Chama tangu wacheze ni faulo moja ya kugonga Besela.
Umesema hajacheza. Si hajacheza. Sasa kama mtu alicheza, aliyepiga ni nani? Anijibu yeye.
Paulo Kabesela.
Alipiga nani? Nani aliyepiga?
Wewe safari utoki bwana.
Msimu huu Simba ya moto.
Timu iko kamili.
Kaka.
Msimu huu Simba ya moto.
Yaani timu hii sasa.
Yanga ya wazee. Wazee wote wako Yanga.
Brother nakushauri.
Bado na Kapombe tutawapa.
Huyu bwana ni dereva ana pikipiki.
Ngoja tumalizie Kapombe tutawapa naye.
Nimeomba timu hii aache kuendesha pikipiki, itamuua.
Yaani msimu huu.
Itamuua. Hiyo pikipiki.
Yanga ya wazee wote.
Brother, hiyo pikipiki itakuwa timu hii acha kabisa, panda daladala. Utakuwa unaendesha pikipiki ukisikia go. Kumbe anacheza timu nyingine, anajua ni Simba kafungwa.
Mimi nakwambia muache kwenda na matokeo tarehe 8, msiende na msiende na matokeo.
Ndugu yangu, tukutane tarehe 8. Tukutane tarehe 8. Sisi kama mashabiki tunaenda na matokeo. Wachezaji hawawezi kwenda na matokeo. Wale wana formula yao wanapoingia pale.
Msiende na matokeo tarehe 8.
Lakini nikwambie tu ukweli. Yaani zikipungua sana. Kuna hizi gari wanazihitaji sijui hizi, mnajua nyinyi majina. Pikipiki yako gia yake mwisho ngapi? Au usicheke, pikipiki yako gia mwisho namba ngapi?